Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mutabak. Hii recipe nilishawahi kushare kipindi cha nyuma, lakini leo ninairejea tena kwa aina tofauti kidogo. Utahitaji mayai, hapo nimetumia mayai 4, pilipili boga, utahitaji carrot, bila kusahau vitunguu maji. Na vyote vikate vidogo vidogo kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utaongeza chumvi kiasi, utaongeza pilipili manga na pia utaongeza curry powder. Kisha utachanganya mchanganyiko wako vizuri kama unavyoona hapo, kama vile unavyopiga yai la kawaida. Utainjika sufuria yako jikoni, weka mafuta, yakipata moto, weka lile yai. Kisha funikia, acha likauke kwa moto mdogo mdogo kabisa. Hapo nilikuwa pia nina nyama, lakini hii nyama ni mabaki ya nyama ya sambusa. Utaweka kwa juu, funika, acha endelee kukauka, liwe kama hivyo kwa moto mdogo mdogo. Baada ya hapo likishakauka, utapanga manda zako. Leo nimetumia manda za spring rolls kama hivyo unavyoona. Utaweka kisha utaanza kufunga. Na kama manda ni nyepesi sana, unaweza kutumia 2 hadi 3. Na huko mwishoni umeona nimeweka gundi, ni gundi ambayo ni unga wa ngano pamoja na maji kama kawaida. Na kisha utaanza kukata taratibu taratibu, usikate haraka. Na pia kama ni manda unaona ni nyepesi, nimesema ongeza ziwe 2 au 3 ili katika kukata isiwe tabu. Utakapomaliza, piga piga yai lako, injika sufuria jikoni, weka mafuta, atakapopata moto, chukua ile mutabak, weka katika mayai, kisha tosa katika mafuta kama unavyoona hapo, ukaange, na huwa ni kama dakika 2 tu zinakuwa ziko tayari. Ila kwa leo mimi nimeichovya kwenye mayai mara 2, na sio lazima kuchovya mara 2, lakini kama una mayai ya kutosha unaweza ukachovya hata mara 3. Kama unavyoona hapo nilitoa, kisha nikazichovya tena kwenye mayai na nikatoa tena, ndo zikawa ziko tayari. Mpendwa, hii recipe ni rahisi sana na ni kitu ambacho kizuri na kitamu. Unaweza ukatumia kama kitafuno hata baada ya mfungo. Na kipindi hiki cha mfungo haicomplicate mambo, kwani unatumia mabaki ya nyama ya sambusa, unatumia manda zilizobaki, yani ni mambo ni haraka haraka, ni dakika 5 tu ushamaliza kuandaa. Kama unapenda hii recipe mpendwa, usiache kujaribu kwani hautojutia. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana, shukran.